بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika darsa KITAAB TAWHEED الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tuendelea mlango babu ma jaa min at-taghlidh fi man abada Allah عند قبر رجل صالح فكيف إذا عبده. Na jana tulisoma hadithi ya Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza katika hadithi hii kuwa wale waliokuwa kabla yetu walikuwa wakiyachukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti, kisha akatukataza umma wake kufanya kitendo kama hicho. Baada hii hadithi, al-Imam al-Mujaddid rahimahullah akanukuu maneno yanayoanza kwa kauli faqad naha anhu wa huwa fi akhir hayatihi ila akhir al-kalam. هذا من كلام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، يوضح به ما تدل عليه الأحاديث السابقة في الباب. Haya maneno ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na ameyanukuu hapa kwa sababu maneno haya yapambanua na kuweka wazi ufahamu wa zile dalili alizozitaja huko nyuma katika ahadith zilizotangulia katika mlango huu. Naqala an Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala annahu qala faqad naha anhu wa huwa fi akhir hayatihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kitendo hiki katika mwisho wa maisha yake, kama fi hadithi Jundub, kama ilivyokuja katika hadith ya Jundub radhiyallahu anhu. Thumma innahu la'ana wa huwa fi siyaqi man fa'alahu, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawalaani wenye kuchukulia makaburi misikiti, kama fi hadithi Aisha, kama ilivyotangulia katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Qala was-salatu 'indaha au was-salatu 'indaha min dhalika, ay min ittikhadhiha masajid, na kusali katika makaburi hayo ni katika kuyachukulia makaburi kuwa ni misikiti. Bimaana yawezekana kuwa ile sehemu haikujengwa msikiti, kuna kaburi tu, lakini kule kwenda pale kuswali, mtu akakusudia kuswali katika sehemu kama ile, tayari amelichukulia lile kaburi kuwa nini? Ni msikiti.
Qala wa in lam yubna masjidun, ay as-salatu 'inda al-qubur min ittikhadhiha masajid الملعون من فعله ولو بدون بناء مساجد. Kule kuswali katika makaburi ni katika kuyachukulia yale makaburi kuwa ni misikiti, kile kitendo ambacho amelaaniwa mwenye kukifanya hata ikiwa ni bila ya kujenga msikiti. Mtu aweza kuja na hoja akasema, lakini mimi sikujenga msikiti hapa, na swali tu. Yani akaja na ufahamu huo, bado anayeswali katika makaburi basi ameyachukulia yale makaburi kwa nini? Ni msikiti. Thumma qala wa huwa maana qawliha, na ndio maana ya maneno ya Aisha aliposema khushiya an yutakhadha masjidan, yani maana qawli Aisha رضي الله عنها في تعليل دفن النبي صلى الله عليه وسلم في بيته وعدم إبراز قبره. Na haya ndio maana ya maneno ya Aisha radhiallahu anha alipotaja sababu ya kuzikwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake na kutowekwa wazi kaburi lake, kwa kile kilichochelewa walichokiogopea masahaba ni kuchukuliwa lile kaburi kuwa ni msikiti. Fa inna sahabata lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjidan, masahaba hawakuwa ni wenye kuweza au wenye kutaka kufanya kitendo cha kujenga msikiti juu ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, lima alimu min tashdidihi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika wa taghlidhihi wa la'ni man fa'alahu, kwa sababu masahaba wajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza sana kitendo hicho, bali kufikia mpaka kumlaani mwenye kufanya kitendo hicho. Fayakunu almaqsud huna annahi ani salati indaha. Kwa hiyo makusudio hapa katika maneno ya Aisha radhiallahu anha aliposema khushiya an yutakhadha masjidan, kisha Sheikh al-Islam akasema fa inna as-sahabata lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjidan, hawakuwa masahaba ni wenye kufanya kitendo cha kujenga msikiti juu ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikaeleweka hapa kuwa makatazo yaliyokuja katika hadithi ni kusali katika yale makaburi. Qala wa kullu mawdhi'in yusalla fihi yusamma masjidan, kila sehemu ambayo watu huswali basi huitwa msikiti hata ikiwa hakukujengwa. Likaunihi uidda lis-salati wa illam yubna, kwa kuwa ile sehemu imeandaliwa kwa ajili ya sala hata kama haikujengwa. Kisha akasema kama qala sallallahu alayhi wasallam ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Au hapa akasema Sheikh al-Islam rahimahullah wa kullu mawdhi'in yusalla fihi yusamma masjidan. Kisha akatoa dalili ya kuwa kila sehemu inayosaliwa ni msikiti. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Wa qawluhu huna kama yaqulu الشيخ الفوزان بل كل موضع يصلى فيه يسمى مسجدا أي وإن لم يقصد بذلك بخصوصه، hata kama ile sehemu ikiwa haikukusudiwa kwa hususi yake kufanywa msikiti, bal uqi'at fihi as-salatu 'aradan lamma hana waqtuha fihi, bali pengine umeingia wakati wa sala watu wakaamua swali katika sehemu kama ile, ile sehemu ile itaitwa nini? Ni msikiti, hata kama hakujajengwa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, nimejaliwa mimi hii ardhi yote kuwa ni msikiti. Na pia ardhi hutumika katika tahara, mtu akikosa nini? Akikosa maji.
Na hapa alipotaja Sheikh al-Islam hii hadithi, arada bihi alistidlal liljumlati allati qablaha, alitaka kuleta dalili wa ile jumla aliyoitaja kabla yake aliposema haithu samma sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith al-ardh masjidan. Mtume sallama hapa ameita ardhi kwa nini? Ni msikiti. Na hapa nyuma Sheikh al-Islam asema wa kullu mawdi'in yusalla fihi yusamma masjidan, kila sehemu inayosaliwa huitwa msikiti. Kwa ushahidi gani? Ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Tajuzu as-salatu fi kulli buq'atin minha illa mastathnahu ad-dalil. Ardhi yote hii yajuzu mtu kuswali isipokuwa ile sehemu ambayo dalili imeleta istithna kuwa hapa haifai, kama kwa mfano kwenye makaburi. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah aliyonukuu al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika kuweka wazi zile hadithi zilizotangulia. Kwa hivyo asije mtu akatoa maneno na kusema kuwa mimi naswali katika kaburi lakini hapa hakuna msikiti. Pale unaposwali pale pataitwa nini? Ni msikiti. Mujarrad ukienda kuswali tu pale mahali pashageuka pale mahali kuwa nini? Ni msikiti, kwa sababu ni sehemu ambayo umefanya ibada ya swala. قال رحمه الله: ولأحمد بسند جيد عن ابن مسعود رضي الله عنه مرفوعا: إن من شرار الناس من تدركهم الساعة وهم أحياء والذين يتخذون القبور مساجد. ورواه أبو حاتم في صحيحه. Hii hadithi maneno yake ni mazito sana, maneno ya kutishia, lau kama Waislamu tutayazingatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna min shirari nas, katika watu waovu, miongoni mwa watu katika wale waovu kabisa. Sheikh Al-Fawzan anasema shiraru nas bikasri shini jam'u shar af'alu tafdhil, yani watu washari kabisa katika watu. Man tudrikuhum as-sa'atu ay muqaddimatuha, wale watakaodirikiwa na utangulizi wa kiyama. Na utangulizi wa kiyama hapa yakusudiwa alama za kiyama kubwa, khuruji dabba, kama kutoka kwa yule mnyama ambaye atakuwa akizungumza na watu. Ni mnyama lakini atakuwa akiamrisha watu mema na kuwakataza maovu. Atakuwa akitembea katika vigaro vya watu wamekaa akiwafanyia dawa. Wa idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Na iko katika Qur'an, Suratul Naml. Kwa Allah atatuma mnyama atakuwa akizungumza. Mnyama atazungumza kwa watu hawana yaqini na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tulu'i shamsi min maghribiha, kama kwa mfano jua kuchomoza katika upande wa magharibi badala ya mashariki. Hizi ni katika alama kubwa ambazo baada yake tu kiyama cha simama. Sasa watu waovu kabisa ni wale ambao watadiriki wakati huu, wahum ahya, wakiwa wako hai. Wala haijamaanisha hapa kuwa kiyama kitasimama kuna baadhi ya watu hawatakufa kabla ya kiyama, la, sio maana ya hadithi. Hadithi haijamaanisha kuwa kiyama kitawadiriki wakiwa bado wako hai hawajakufa kuingia kwenye kiyama, la. Maana yake ni wale ambao watabakia wa mwisho kabisa, yani wakishaondoka wao kiyama cha simama, wale ndio watakuwa watu waovu kabisa, manake ndio watakaobakia.
Inna min shirari nnas man tudrikuhum as-sa'atu wa hum ahya walladhina yattakhidhuna al-qubura masajid, ay bis-salati 'indaha wa ilayha, na wale wanaoichukulia makaburi kuwa ni misikiti, wale wanaoyachukulia makaburi kuwa ni misikiti, wakawa wasali katika yale makaburi na kuyaelekea wanaposwali. Hawa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaweka kuwa ni katika watu waovu kabisa. Kwa ukiwaona watu wamejenga msikiti wakaweka kaburi pale ndani, hebu itizame hii hadithi, inna min shirari nnas, katika mijitu ovu kabisa, miongoni mwao walladhina yattakhidhuna alqubura masajid, wale wanaochukulia makaburi kuwa ni misikiti. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata ukavaa kanzu, ukavaa kofia nzuri yako, ukawa waswali, lakini ukiwa katika hawa, basi wewe ni katika mijitu ovu kabisa. Kwa sababu wanaoswali ni nani? Ni hawa wanaoswali. Wanaoswali wataka kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hivyo hivyo Mtume salama akawahukumu kwa kitendo chao cha kufanya makaburi kuwa ni misikiti, akasema inna min shirari nnas, katika watu waovu. Akawataja miongoni mwao walladhina yattakhidhuna alqubura masajid, wala wanaochukulia makaburi kuwa ni misikiti. المعنى الإجمالي للحديث: يخبر صلى الله عليه وسلم عمن تقوم الساعة عليهم وهم أحياء أنهم شرار الناس. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii atupa habari ya wale ambao kiyama kitasimama wakiwa hai, bimaana watabakia mwisho kabisa, wakifa wao kiyama chasimama. Kwa wale ambao wataona vile vitangulizi vikubwa vya kiyama wakiwa wako hai, kuwa hawa ni katika watu wa shari kabisa, watu waovu. Na wakati huo watu watakuwa ni waovu kweli. Lau kama utasoma ashratu saa, Mtume sallam alivyowaeleza hao watu ni waovu sana, sallallahu alaihi wasallam. Hakutabakia watu wema wakati huo. Qala wa minhum alladhina yusalluna 'inda alquburi wa ilayha wa yabnuna 'alayha alqibab, na miongoni mwao hao watu waovu wale wenye kuswali katika makaburi na kuelekea makaburi, wanaojenga juu yake makuba, alqibab. Kuna kubba imejengwa kubwa juu ya kaburi. Na hivi vitendo ndivyo wanavyovifanya leo wengi katika masufi. Masufi wengi utaona katika makaburi ya wale wanaowaitakidi kuwa ni watu wema, wawajengea. Mwanzo litajengwa lile kaburi juu yake, kisha liwekwe kubba, na wengine huingizwa wakazikwa misikitini, au kulikuwa na kaburi lake kukajengwa msikiti katika ile sehemu iliyo na kaburi. Na hili ni jambo ambalo limeenea sana katika sehemu zilizoathirika na masufi. Kama huku kwetu kuna baadhi ya sehemu, haswa hizi sehemu za pwani, hata hapa tunapoishi, fanya vitendo kama hivi, vitendo vya mijitu miovu kabisa, na wao wakaiga. وهذا تحذير لأمته أن تفعل مع قبور نبيهم وصالحيهم مثل فعل هؤلاء الأشرار. Na hii ni tahadhari kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake, wasije wakayafanya haya, wasije wakayachukulia makaburi ya mtume wao kuwa ni msikiti, au makaburi ya watu wema kati yao wao kuwa ni msikiti, kama walivyofanya wale ambao ni katika watu waovu kabisa. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi at-tahdhir min ittikhadhi alquburi masajid. Katika hii hadith kuna tahadhari ya kutokamana na kuyachukua makaburi kuwa ni misikiti. Kuna tahadhari Ya kuyachukulia makaburi kuwa ni misikiti. Yusalla fi sahatiha wa yutabaraku biha, watu wakawa wasali katika ile sehemu au uwanda wa lile kaburi, watakabaraka katika kaburi kama lile, kama wanavyofanya leo. Kaona huenda pale mtu akapangusa mkono wake kisha akajifuta. Lau kama watafanya hivyo kwenye Hajarul Aswad ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kulibusu lile jiwe na kulishika lile jiwe, utakuwa wafanya makosa. Itakuja kwenye kaburi. Na sisi tufahamu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, maneno yake mashuhuri yajulikana, inni la a'lamu annaka hajar. Aliambia Hajarul Aswad, mimi najua wewe ni jiwe tu, walaula anni ra'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk, na lau kama mimi sikumuona Mtume sallallahu akikubusu wewe, basi wallahi na mimi nisingekubusu, lakini nimemuona Mtume sallallahu akifanya hivi. Ewe wenye kubusu makaburi, mmemuona nani katika mitume akifanya hivyo? Wenye kujipangusa pangusa katika makaburi, chukua hii kauli ya Umar al-Khattab iweke katika mizani, kisha uangalie kitendo unachokifanya, ulimuona mtume yupi akifanya kitendo kama hicho? Bali huko kujenga juu ya hilo kaburi, ni nani aliyeamrisha wakati Mtume sallam amekataza? Afala taqilun fama li haula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Usishangazwe na vilemba vikubwa vimepigwa mapliti mingi mpaka vafunika masikio, ndio asisikie vizuri ile haki. Mana lemba kubwa limefungwa mpaka limeziba masikio, yani hata ukaniambia nini pia sisikii. Alafu aweke kishali pale, akizungumza jifutue futue. Min ajhalin nas, ni katika mijitu jinga kabisa. Wala usishtuke na lile vazi kubwa, lile vazi kubwa lisikushtue. Lau kama ingelikuwa yuwafahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, asingefanya mtu kama huyu kitendo kama hichi, kitendo cha watu waovu kabisa. Lakini ukiwaona namna wanavyojiweka, subhanallah, lau kama haki yapimwa kwa vazi la watu, basi kuna watu wangelikuwa kila siku katika haki. Namna wanavovaa, ukamwona kapiga jubba kisawasawa pale, kilemba kikubwa sijui mita ngapi, lakini kila kikiwa kikubwa zaidi ndio ule ujinga ni mkubwa zaidi. Kila ukikiona kikubwa zaidi ndio ule ujinga ni mkubwa zaidi, kama gurudumu katika kichwa amelivaa. Kisha akizungumza azungumza maneno kinyume na alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali kabisa. Na maskini awamu akishamuona mtu amevaa namna ile, basi yule wamjua yule nani? Na wewe wamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yake yapingika? Wallahu almusta'an. Kwa nini hiki kitendo kimekatazwa? Qulu Sheikh Al-Fawzan, li'annahu dhari'atun ila shirk, kwa sababu ni njia inayowapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hili lishafanyika. Ma yustafadu min alhadith, faida ya kwanza, at-tahdhiru 'ani as-salati 'inda al-qubur, tahadhari kutokamana na kusali katika makaburi, li'annahu wasilatun ila shirki, kwa sababu ni njia inayowapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا أن من اتخذ قبور الصالحين مساجد للصلاة فيها فهو من شرار الخلق وإن كان قصده التقرب إلى الله. فامونه فائدة vizuri sana. Huyu alala sana. Yako kali. Lala sana habibi. Anna man ittakhadha qubur as-salihin masajida, yule anayechukulia makaburi ya mitume kuwa ni misikiti, lisalati fiha, kawa asali katika sehemu kama ile, Ajenge msikiti asijenge msikiti, achukulia makaburi misikiti kwa kuwa yuwasali pale, fahuwa min shirari alkhalqi, huyu ni katika watu waovu kabisa, miongoni mwa watu waovu kabisa. Wa in kana qasduhu at-taqarruba ila Allah, hata ikiwa malengo yake na makusudio yake ni kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya watu, ukimwambia msikiti fulani una kaburi, innamal a'malu binniyat. Huyo aliyesema hadithi hiyo innamal a'malu binniyat ndiye aliyewalaani watu kama wewe wanaoswali katika sehemu ambayo ni ya makaburi. Aliyesema innamal a'malu binniyat ndiye aliyewalaani watu kama nyinyi mnaochukulia makaburi kuwa ni misikiti. Kwa huwezi kutoa hoja wewe ukasema innamal a'malu binniyat, hata nia yako ikiwa ni kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu waswali sehemu kama na wajua, basi waingia katika watu waovu, mijitu ambao ni miovu kabisa, wanaochukulia makaburi kuwa nini ni misikiti. Thalithan, anna as-sa'ata taqumu ala shirari an-nas, qiyama kitasimama kwa watu waovu katika watu wote. Miongoni mwa watu waovu ni wale ambao watabakia wa mwisho kabla ya kusimama qiyama. Rabi'an, at-tahdhiru 'an ash-shirki wa wasa'ilihi wa ma yuqarribu ilayhi, tutahadharishwa kutokamana na shirk na njia zinazowafikia watu au kuwafikisha watu katika shirk na kila kinachomkaribisha mtu kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume za sallama atutahadharisha. Mahma kana qasdu sahibi tilka alwasail, vile itakavyokuwa nia na malengo na makusudio ya yule anayefanya hizo njia zilizokatazwa, haiangaliwi nia yake, bali atakatazwa kutokamana na kitendo kama kile ambacho ni njia inawafikishia watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio mwisho wa huu mlango biidhnillah ta'ala. Kikao kitakachokuja tutaanza mlango unaofuata. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.